Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie hiki ambacho kinaendelea leo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama tunavyofahamu kabisa kwamba leo bwana kumekucha, na kukucha huku kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutrendi na kuzungumziwa huko kwenye mitandao. Sasa tuanze kwanza na hiki kitu ambacho leo mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz waliweza kutusurprise miaka ya nyuma kidogo. Au sio?
Yeah.
Ilikuwa ni kama mwaka gani hivi?
Ilikuwa sio kama 2017, 17 hivi hapo.
2017 eh? Kitu kama hicho, au sio? Na huo mwaka bwana, mtoto ambaye anajulikana kwa jina la D Dylan au mtoto wa Hamisa Mobetto aliweza kuzaliwa siku kama ya leo tarehe 8 Agosti, na ilikuwa ni muda wa saa 7 za usiku hivi, au sio? Ya, inaonekana huyu jamaa bwana na bahati za kuzaa watoto usiku bwana.
Wakati wa usiku.
Hivi Tiffah naye alizaliwa saa 10 na dakika kama 42 hivi wakati wa usiku.
Tiffah alizaliwa saa 10 na dakika kama 40 na kitu.
So D Dylan na yeye inavyoonekana ni kwamba na yeye alizaliwa wakati wa usiku, kwa sababu posti ya kwanza kabisa ambayo imeweza kutoka ni kwamba imepostiwa ilikuwa ni muda wa saa 8 za usiku, unaona, saa 7 za usiku. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba kwa kweli mtoto huyu alizaliwa wakati wa usiku. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ndo mtu wa kwanza ambaye aliweza kuposti hii picha ambayo unaiona hapo ya D Dylan akiwa unajua huyu mtoto bwana analelewa katika maadili fulani ya dini, eh?
Ya dini ya kweli.
Ndio maana hata babake aga anamuita shehe.
Shehe. Of course anamlea katika dini, ukicheki mavazi yake yale ya kidini dini yale, yani makanzu manini maskafu.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo ni mtoto fulani ambaye analelewa katika malezi ambayo ni bora ya dini.
Kweli.
Tofauti na watoto polo. Watoto tuna star.
Ya, unajua kuna watoto wengine ambao unawalea katika malezi fulani ambayo si ya dini, lakini kuna mtoto ambaye unaweza ukamchagulia njia fulani ya akapita mle mle, labda baadaye mwenyewe hajabadilike, unaona.
Akapita mle mle, aamue tena abadilike.
Lakini huyu mtoto bwana katika malezi yake yote kwa pamoja aga anaelewa sana katika maadili ya dini. So ameweza kuposti hiyo picha ambayo unamuona hapo akiwa katika mavazi yake ya Kiislamu kabisa, na kuja Diamond Platnumz kuandika kwamba happy birthday to another love of my life. Happy birthday to another love of my life. Kwa nini ameandika to another love of my life? Kwa sababu kwa juzi pia aliweza tena kuandika hivyo hivyo.
Juzi yeah.
Kwa Tiffah hapa aliandika kwamba happy birthday to the love of my life. Words I can't express how much I love you my tea. Unaona, lakini leo tena kaenda kaandika tena happy birthday to another love of my life, akithibitisha na kuaminisha kwamba huyu bwana ni mtoto wake pasipo kupingwa Eh.
Yeah. Mtoto wake na mtu yoyote. Unajua mpaka star kama yule huwezi kukaa kibubububu, unajua ndio maana wakizaa akiwa kuna doubt yote anaenda kupima, anaenda kucheki DNA kwa maana je, mtoto wangu ni kweli ni nini?
Kweli.
Unajua unaweza kutumia tu hata njia yoyote ukafika ukamchukua mtoto ukatembea naye mpaka hospitali bila mwanamke kujua.
Lakini hamna lakini vile vile huyu mtoto si kwamba kisirisiri.
Yeah.
Si unajua kabisa alifikishana hadi mahakamani kabisa.
Walifikishana mahakamani nini, ikapimwa akagundua kweli mtoto kwa
DNA ikapimwa pale. Mtoto kwamba ni wangu, ni wa kwangu kweli kweli, hamna shida. Basi nitatoa hela za matumizi.
na
Ndio maana sasa wanasema kwamba kama DNA ya mtoto isipo match na ya baba au ya mzazi, maana yake huyo mtoto inakataa babulai.
Maanake mtoto. Okay, sawa sawa.
Yaani hapo inakataa.
Kwa hiyo unamwambia bana, mimi simjui.
Yani hapo mimi hamna.
Kwa hiyo mtoto ni wa kwake.
Japokuwaga ni gharama sana kwa hizi familia ambazo kidogo hazijiwezi, mtazungushwa sana.
Ya kupima DNA.
Manake hadi familia ambazo zinajiweza kidogo ni chap tu.
Kama laki ngapi hivi?
Ni pesa tu, ni pesa ndo inaenda, au sio?
Okay.
Ya, kwa pesa manake ikiongea mtoto na baba wana, manake ni kitu chochote, iwe kucha, iwe nini.
Sawa sawa. Yeah.
Ndio maana mtu anaweza akawa amefariki lakini wakapima DNA kwamba huyu mtoto aliyefariki ni wa nani, au huyu mtu aliyefariki ni ndugu yake nani, DNA vipi zinafanana au hamna.
Ni wa nani? Yeah.
Kwa hiyo wanachukua hata kakipisi ka nywele tu kanatosha kabisa.
Hata kipande kidogo cha ngozi. Kwa sababu nilikuwa niangalia kwenye yale maafa yale ambayo lilikuwa ile lori la mafuta lile, kwa watu kutambua zile miili yao walibidi waanze kuchukua Kivipande, yani kujua sasa kama huyu hapa ni ndugu yako au ni nani, walikuwa wanachukua, rais alisema kwamba watachukua sample ndogo kutoka kwa wale waliopata madhara, alafu na wale ambao wanahisi ni ndugu zao wanakuwa wanapimwa.
Yani kinatosha kabisa.
Kwa hiyo zitakayokuja kulileti ndio unachukua sema wewe ndugu yako namba fulani, namba fulani, kwa hiyo walikuwa wanachukua kivile.
Ni huyu hapa. Okay. Sasa Diamond baada ya kuandika hivi, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza ni Romy Jones, DJ wake, akaandika kwamba leo bwana ni season. Ameandika it's leo season.
Season. Ni season ya leo yani.
Manake ni season ya leo.
Ile ya jana kina nani tunaitupa kwanza pembeni.
Au sio? Bwana, haya mambo ya jana yameshapita hayo. Tayari Tiffah kashafanyiwa yake mambo, yamesha kwisha. So baada ya kuandika hivi, naona watu ni wengi wanasema kwamba motivation speaker mnakera sana, kwa nini mnatufokea? Tumesema kwamba Romy Jones, oh yes, king and queen season. Tumesema kwamba Romy Jones exactly, leo ni season indeed. Mwingine huyu hapa anasema kwamba ameweka tu vimaji fulani vya kucheka na kusema kwamba yeah. Anasema kwamba wewe unasema hayo, pengine kila siku wewe walala njaa tu. Sijui ulikuwa unamjibu nani. Lakini kuna mwingine anasema kwamba Romy Jones akaweka vimoji fulani vya kucheka. Ni kweli kabisa. Manake kama mtu unamtaji kuanzia 200,000.
Au unatoa matangazo.
Anatoa tangazo kijanja.
Basi hatari sana.
Bwana, naona hapa comment za watu hapa ni nyingi. Happy birthday my brother. Huyu ni Nasibu Junior, lakini ni account fake.
Itakuwa ni fake hizo.
Wanasema happy birthday. Alafu bwana akatembea amefollow watu wawili tu na ana followers 100,000 na lakini ni shabiki wa Nasibu Junior, au sio? Anasema kwamba happy birthday my brother. Naona baada ya kuandika hivyo watu wanasema good boy. Yes. Anasema kwamba is aware some. Kuna mwingine anasema kwamba akaweka vimoja fulani na kusema hii this is a fake account.
Watu waliamini wakajua ni yeye kweli.
Yeah, watu waliamini wakajua ni yeye. So hapo alivyofunguka watu wengi kweli. Anasema kwamba anasema juu huyo hapo upo na Hamisa au? Toto chanauliza Diamond, kwamba hapo upo na Hamisa au?
Nani wamza Diamond? Yupo mbali.
Lakini Hamisa hadi sasa hivi bwana bado hajaposti.
Hajaposti kitu chochote. Hajaposti.
Hajaposti, labda ataposti baadaye, si mtoto wake.
Yeah, akakaushia. Ataposti baadaye.
Labda sasa hivi yuko busy na mapati.
Au kisha na mambo mengine hata labda madukani anapeleka mzigo, anafuata mzigo Kariakoo, mambo mengi sasa.
Party.
Unajua kumekucha.
Labda yuko busy kuandaa party.
Alafu kwa leo weekend kweli leo hapo tu.
Kuna sema kwamba da mzee juzi tu Tiffah leo D noma, basi kesho kutwa ni Nilani aishi mpaka Maxi. Kuna sema kwamba kali sana ise. Kuna sema kwamba happy birthday more life. Kuna sema kwamba like father like a son. Kuna sema kwamba happy birthday to him. Oh yo, happy birthday to you D Dylan. Mwingine anasema kwamba happy birthday baby boy. Na comment za watu nyingi kadha wa kadha ambazo wamezidi kuzitiririsha hapa. Wewe una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe leo kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.